Haujambo mwana IBM, Bwana Yesu asifiwe. Naam, ninaamini uko salama kabisa. Kwa majina yangu naitwa Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Unajua siku zote wenye akili wanaponyamaza basi wapumbavu hutawala. Wenye akili siku zote wanaponyamaza basi wapumbavu huwa wanatawala. Lakini kuna jambo moja ambalo mimi si mwepesi sana wa kuwa na ongea hivi vitu, ila ili limenikera, imebidi sasa niliongee na hapa kwa sababu ya kuweza kujibu kuhusiana na kile ambacho kuna mtu mmoja anajiita Faustin Munishi au maarufu kama Malebo. Na naona sasa hivi sasa huyu mzee kama unavyomuona hapo, naona uzee wake sasa sijui anazeeka namna gani. Kwa kweli nashindwa kuelewa kwa sababu ya vitu anavyovifanya, kwa sababu tungetegemea tuweze kupata hekima na busara kutoka kwake kwa sababu ya umri wake, namna umri ulivyo, lakini sasa naona mahali anakoelekea sijui ni mahali kwa namna gani. Na ninaongea hivi kwa sababu ya kitu ambacho amekuwa akikifanya kwenye mitandao ya kijamii na mtandao hasa wa Facebook. Amekuwa akimshambulia sana sana mtumishi wa Mungu, nabii mkuu Mheshimiwa Dr. Jodevi. Okay, kwa nini nimeongea hivi? Nimeongea hivi kwa sababu hii sio mara ya kwanza. Tunakumbuka hata wakati wa Mfalme Magufuli, wakati yupo huyu bwana alikuwa anamshambulia sana sana sana, na sio kidogo, alikuwa anamshambulia mno. Hasa hasa tunakumbuka kuanzia kwenye swala la chanjo. Na kitu kimoja labda watu waelewe kitu kimoja, si kwamba Magufuli alikataa chanjo ya uviko na uviko 19 au kama tunavyozoea kuwa corona. Sio kwamba alikataa, ila alitoa tahadhari kwa Wizara ya Afya kipindi wakati yuko hai, wakati yupo Magufuli alitoa tahadhari kwa Wizara ya Afya kuwa wawe makini na chanjo hizi za kuletewa, na akamention mpaka akasema kuna nchi fulani ambayo wao walipelekewa chanjo kuwa ilikuwa ni chanjo sio ya kulinda vitu gani kwa mabinti kwa wapiga ile chanjo mabinti wa miaka kuanzia 14, lakini baadaye wakaja kugundua wale mabinti wamekuwa ni wagumba. Kwa akasema lazima mjiridhishe na hizi chanjo zinazoletwa. Sio kuwa alikataa, kwa sababu kumbuke wakati corona inakuja, wakati huo watu wengi walikuwa hawana majibu ya chanjo. Na alipokuja Rais Samia Suluhu Hassan, sio kuwa alimpinga Magufuli kwa Magufuli alikataa chanjo, yeye ameruhusu chanjo. No, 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 no. Hilo jambo linatakiwa tuweze kulielewa. Na Magufuli alisema hata kama ni chanjo basi tuweze kuona. Ndio maana unaona kitu alichokuwa amekifanya ni kupima sampuli kwanza, kuvijaribu vile vipimo kuwa je, hivi vipimo vinapima kweli, ili tujue mtu ameathirika kweli na uviko, hivi vipimo vinapima kweli. Ndio maana akaenda kuchukua sampuli za mapapai, sampuli za mafenesi, sampuli za nini, lakini watu waliokuwa wanajiona wao wana akili kuliko wakasema huyu bwana amechanganyikiwa, akiwemo na nani? Akiwemo na Faustin Munishi ambaye kipindi hicho alikuwa amekataa. Kwa hiyo sasa watu tuweze kuelewa, na kipindi hicho wakati Magufuli anaongea hivi, chanjo zilikuwa bado hazija yani bado nafikiri unanielewa, zilikuwa bado yani makampuni hayajatoa, hayajaidhinisha kuwa chanjo gani ambayo inafaa. CDC wao wenyewe kule Marekani unaona walikuwa wanasema chanjo hii, alafu baadaye wanakuja kusema no, hii ina madhara, wanakuja wasema hivi, haya mambo yote tuliyoyaona. Ndio maana alipokuja Rais Samia, yeye hakuagiza chanjo moja kwa moja, no. Alichokifanya kwanza akaunda tume ya kuchunguza, je, kuna umuhimu wa kuleta chanjo au hakuna. Tume ile ikakusanya maoni ya Watanzania, maoni ya Watanzania wengi kwa mujibu wa tume. Mimi naongelea kwa mujibu wa tume, maoni ya Watanzania wengi wao wakasema chanjo hii inafaa. Ndio maana unaona Rais Samia Suluhu Hassan akaleta chanjo. Na kitu kingine mama yetu huyu mpendwa alichokifanya, hakuwalazimisha watu kuchukua chanjo. No, alichokisema alisema kuwa hii chanjo ni hiari. Jamani, kuna nchi zingine chanjo ilikuwa sio hiari, yani unakamatwa.
Umeona hata Rwanda hapa Rwanda tu au jirani zetu, chanjo ilikuwa sio hiari, chanjo ilikuwa ni lazima uweze kuchanjwa. Lakini huyu mama yetu hapa yeye akasema chanjo ni hiari na aliongea vizuri kabisa. Lakini tunaona haya yote Munishi, Faustine Munishi alikuwa anampinga sana sana Magufuli, anasema kwa nini amekataa chanjo, kwa nini hajaweka watu lockdown, kwa nini anakataa barakoa. Hivi vyote ni Faustine Munishi alikuwa anaviongea. Sasa hivi kwa sababu Magufuli alishaondoka, amehamia kwa nabii mkuu, ameanza kumpiga vita nabii mkuu. Na ukumbuke, takupa hapa historia uweze kuijua vizuri kuwa hii ni historia ya namna gani, kwa sababu vitu anavyoviandika kwenye peji yake ya Facebook ni vitu vinavyotia aibu, tena ukizingatia yeye anajiita ni bishop, yeye anajiita ni mtumishi, ni vitu ambavyo havifai. Lakini naomba nisome hapa Biblia, kitabu cha Mithali 17:28, Mithali 17:28 inasema hivi: hata mpumbavu akinyamaza huhesabiwa hekima, akifunga midomo yake huhesabiwa ufahamu. Yaani kuna watu wengine hata kama kweli ndio una kitu ambacho na nini ungeweza kukiongea, lakini kule kunyamaza kwako, Biblia inasema hata mpumbavu siku akinyamaza huwa kwake inahesabiwa ni hekima tu. Yaani, lakini mtu akianza kuongea ndio unaona kilichoko moyoni kinaanza kutoka nje. Lakini ukiacha hiyo, niende nisome kitabu cha Kutoka sura ya 22, Kutoka 22 mstari wa 28. Anasema hivi, Kutoka 22:28, Biblia inasema hivi: usimtukane Mungu wala usimlaani mkuu wa watu wako. Sasa unaweza ukaona haya yote Munishi mimi ninaongea hivi kwa sababu kuna vitu vingine lazima tuweze kuviongea. Mimi ni mwalimu wa neno la Mungu, siwezi kuacha vitu vinaenda tu hivi hivi. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu na imani yake. Wewe hujaielewa imani ya mtu mwingine, isiwe sababu ya wewe ya kwanza kumtukana, isiwe sababu ya wewe kwanza kumtusi. No, hapa ndo maana unaona tuna madhehebu. Taifa la Tanzania limeacha uhuru wa madhehebu, watu waabudu wawezavyo. Ukitaka kuabudu ng'ombe ni wewe, ukitaka kuabudu punda ni wewe, ukitaka kuabudu milima ni wewe, kasoro tu usivunje sheria. Ndivyo ambavyo katiba ya nchi yetu ya Tanzania inaeleza, na tunashukuru Mungu marais wetu wamekuwa wakisimamia hizi katiba. Lakini imefika mahali hasa mitandao ya kijamii imeanza kutumika vibaya. Munishi anamshambulia nabii mkuu, anaanza kumtukana nabii mkuu. Kama posti ya juzi hapa anasema nabii mkuu ni sawa na pipa la mahindi ambalo pipa hili sijui ni na vitu vya ajabu ajabu. Na kitu kimoja labda watu waweze kukijua, mimi nilichoanza kufuatilia, kwa sababu hii sio posti ya kwanza, posti nyingi tu amekuwa akimshambulia nabii mkuu. Lakini nikupe historia kidogo. Tukumbuke mwaka 2000, ilikuwa 2017, Munishi alienda kwenye huduma ya nabii mkuu ambayo inapatikana Kisongo, Arusha, Tanzania. Amefika pale Munishi na wanahistoria na nabii mkuu, kwa sababu katika ujana wao walikuwa ni watu wanaofahamiana. Lakini Munishi, nabii mkuu, kwa sababu yeye ni mtu ameshafanikiwa, ukumbuke hilo, nabii mkuu ni mtu tayari ameshafanikiwa yeye, alimpa Munishi gari aina ya Verosa. Umeona, Verosa akapewa Munishi gari mpya kipindi hicho ilikuwa ni namba C. Amepewa na mpaka leo anayo, na mpaka sasa hivi anasema mimi hata akitaka hii gari niirudishe basi yeye anipigie simu. Lakini unaangalia wakati anapewa ile gari hakupigiwa simu, yeye ndio ametoka huko alikotoka, alikuja mahali ambapo nabii mkuu anaabudia, mahali ambapo ameweka huduma yake. Baada ya kuja hapo ndio nabii mkuu, kwa sababu ni mtu mtoaji, akampa hii gari. Lakini sasa okay, pointi yangu ya leo, kwa nini ninaongea hivi? Hauwezi ukamshambulia mtu ambaye amekuwa ni msaada kwa jamii. Hauwezi ukamshambulia mtu ambaye amekuwa akisaidia watu na watu pengine hili jambo hawalijui. Hauwezi ukakaa unamtukana mtu ambaye anawasaidia watu pamoja na taasisi mbalimbali. Labda nikupe mfano mmoja, taasisi za kiserikali na zisizokuwa za kiserikali. Taasisi za kiserikali, twakumbuka magereza kuu ya Arusha walienda pale kuomba mchango kwa sababu walikuwa wanajenga mahali ambapo wafungwa wanakaa, kulikuwa hawajamimina pale, kwa wafungwa wanaharibika miguu. Kwa hiyo katika kuomba Mchango ili waweze kufanya hivyo, waweze kujenga hilo eneo ili wafungwa waweze kupumzika hapo gereza kuu la Arusha Kisongo pale. Katika kuomba mchango, waliomba mchango wakaandika barua kwenye huduma ya nabii mkuu, na nabii mkuu alipoiona ile barua akawaita siku hiyo akawakabidhi shilingi milioni 20. Hii ni taasisi ya kiserikali. Lakini pia vile vile Chama cha Mapinduzi CCM kiliomba mchango kwa wanataka kujenga vibanda kwenye soko fulani hapa Arusha, kwa wanataka kujenga sasa wakaomba mchango, nabii mkuu akawasapoti na wenyewe wakaweza kupata umeona hiyo fedha. Okay, ukiacha hiyo, hizo ni taasisi za serikali. Kuna taasisi zisizokuwa za kiserikali. Lakini naomba nikuambie, nabii mkuu ametoa magari ya kifahari kwa watumishi wa Mungu na watu mbalimbali wakiwemo wasanii. Hata mkali wenu mnakumbuka juzi hapa amepewa BMW. Umeona, mnakumbuka hivyo vyote. Na achana na maneno ya watu wasema sijui anawahonga watu. Awahonge watu kwa nini? Kwa sababu yeye mwenyewe tajiri. Kwanza angalia hata msafara wake hapa. Huu msafara ni wa nabii mkuu, awahonge watu ili waje kanisani. Kivipi? Wewe umewahi kufika kanisani kwake ukaona nyomi alionayo kanisani kwake? Eti wasema anawahonga watu. Jamani, watu binadamu mkoje? Kwa sababu mtu akiwa na roho nzuri mnataka mumkorofishe. Ili sijui awe na roho mbaya, ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini naomba nikupe tena takwimu nyingine. Naomba nikupe tena takwimu nyingine ambayo pengine mtu hauijui. Nabii mkuu amekuwa akisaidia watu mitaji mbalimbali, na watu waliowasaidia mpaka hivi ninavyoongea ni watu 11,896. 11,896. Na watu 8,544, watu 8,544 kati ya wale 11,000 na mia ngapi niliyoitaja, watu 8,544 ni watu waliowasaidia mitaji chini ya 500,000. Hawa wengine waliobaki ni juu ya 500,000. Sasa huyu mtu unawezaje kwanza kumtukana? Unawezaje kwanza kumtukana mtu wa namna hii anayesaidia jamii? Okay, mimi nikisema hata kama kulingana na madhehebu wengine hawaamini kama kuna manabii, ni kitu ambacho pia huwa nakifundisha siku zote, lakini tukumbuke manabii wa Mungu wapo, na huyu mheshimiwa Dr. Geordavie kama nabii mkuu Tanzania. Okay, tufanye basi wewe hauamini manabii, na mimi naomba niungane na wewe kwa wewe hauamini manabii. Basi kama hata uamini manabii, basi amini hata hiki anachokifanya kusaidia watu zaidi ya 11,000. Sio idadi ndogo, sio idadi ndogo kabisa. Lakini yeye nabii mkuu amewagusa watu hawa maisha yao, kuwapa watu mitaji kuanzia shilingi 50,000, kuanzia 100,000, kuanzia shilingi 200,000, kuanzia shilingi 300,000, 4, 5, milioni 1, milioni 5, milioni 10 na kuendelea huko mbeleni. Ndio maana nikakupa idadi na kukutofautishia kuwa watu 8,544 hawa wamepewa mitaji chini ya 500,000. Umeona? Au ni wale tunaowafahamu ambao mimi nawajua. Na watu waliopewa mitaji juu ya 500,000 ni unagundua ni watu zaidi ya 3,000 waliopewa mitaji juu ya 500,000. Kuna watu wanaanzia 600,000, laki ngapi. Ni kitu ambacho unakaa unaangalia unaona hiki kitu ni kitu, yani huyu mtu alikuwa ni wa kumpongeza kabisa, lakini anatokea mtu anayejiita ni mtumishi wa Mungu ambaye hatujui amegusa maisha ya watu wangapi kwa fedha. Yani achana na neno la Mungu ile kusema sijui okoka uende mbinguni, hiyo ni kitu kingine. Lakini mtu ataokokaje aende mbinguni wakati ana shida hapa? Ndio matatizo ambayo nabii mkuu anadili nayo. Lakini leo hii anatokea mtu anaanza kumtukana. Na vitu vingine anavyoongea kuwa ukumbuke huyu mnayeongea amepewa gari aina ya Verosa, lakini amepewa mtambo wa redio. Mtambo wa redio kwa sababu alisema ana maono ya kufungua redio. Nabii mkuu amempa mtambo wa redio ambao ni zaidi ya dola 4,000. Zaidi ya dola 4,000. Lakini ukiacha hivyo amepewa pesa nyingi tu na nabii mkuu. Lakini kuna vitu anavyoongea kuwa unajua huyu anawakamua watu fedha, waumini zile sadaka anatoa hizo, wanatoa hizo sadaka, na wakitoa hizo sadaka ndio hizi hela anazotumia. Nimwambie tu na nikuambie, na wewe unayenifuatilia hapa, sio kweli kitu anachokiongea. Kwa sababu kwenye ibada ukiangalia fedha inayotolewa, hata wewe mwenyewe njoo, usipende kusikia taarifa. Tatizo watu wamejaza taarifa kichwani, hawana maarifa kichwani. Hata wewe mwenyewe nikikwambia nenda uangalie pale, unaweza kukuta samahani, sadaka sio ya kuiongea, lakini na mimi nimekuwa pale, mimi naona, umeona. Lakini unaweza kukuta kwenye ibada moja nabii mkuu anaweza kawasaidia watu akatoa zaidi ya milioni 20.
Na fedha inayotolewa hapo, sadaka inayotolewa, sidhani hata kama inafika milioni 5. Sasa wewe ukisema hizi ni sadaka za watu, how comes? No, yeye kwa sababu ni mtoaji na anajua kanuni ya utoaji, ndio maana Mungu amembariki. Na katika kumbariki, angalia hata msafara wake, unaona hizo ni Range Rover hizo, sio Toyota hizo. Hizo ni Range Rover hizo. Unakuta ni zaidi ya milioni 500, zingine milioni 700 hapo, unaona kwenye huo msafara. Sasa how comes mtu leo hii aje aseme kuwa eti hizi ni fedha za waumini? Muumini gani? Muumini yupi? Lakini ukumbuke huyu mtu amepewa gari aina ya Verosa, amepewa mtambo wa redio ambao mtambo huu unagharimu zaidi ya dola 4,000, lakini amepewa na fedha nyingi tu, mamilioni ya fedha. Lakini leo hii amekuja kwanza kutukana. Ndio ninakumbuka sasa Daudi alisema, yule niliyemlisha chakula changu ameniinulia kisigino. Huyu Munishi kama mtumishi wa Mungu anatufundisha nini sisi waumini? Anafundisha nini watumishi wengine? Kwa nini asikae kwenye mraba wake akafanya na haya mengine ayaache tu? Kwa vitu vingine unagundua ni wivu. Alimtukana Magufuli mpaka Magufuli ameondoka, na mpaka Magufuli anaondoka alisema mateso yameondoka. Yaani Magufuli eti alipokuwepo yalikuwa ni mateso. Imagine, can you imagine? Na ndio huyu huyu ameanza tena kuanza kutukana watumishi wa Mungu. Na mtumishi aliyemtukana sio huyu mmoja tu nabii mkuu. No, ametukana na wengine pia, wakina Bishop Gwajima wote hao wamewatukana. Wakina Mwamposa wote hao wamewatukana. Na watu wengine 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 pia vile vile. Kwa hiyo ni kitu cha ajabu, ni kitu cha aibu kabisa kwa mtu ambaye unaona kabisa ni mtu mwenye umri na mtu ambaye unaona kabisa kazi ameifanya kazi ya Mungu, alafu mwisho wake unakuja kuishia huko. So sad kwa kweli. Yaani tuache watumishi wa Mungu, waache wafanye kazi. Yaani usianze kumtukana mtu ambaye haujui wewe Mungu ameingia naye agano naye kiasi gani.